E bana, juzi Azam Football Club tumetoka kucheza mchezo wa fainali wa kombe la CRDB. Tumecheza mechi yetu dhidi ya Simba Sports Club. Ile mechi tumecheza, baada ya mechi na kabla ya mechi kuna mazingira mengi ambayo yalikuwa yanatokea ambayo yameleta mkanganyiko, mkanganyiko ambao mimi binafsi kama mshabiki sikuvutiwa nao, lakini tutafanyaje? Kwa sababu wenye mamlaka waliamua kuunga mkono hiyo mikanganyiko mpaka baadaye imekuja kutokea bomu kubwa ambalo hamna mtu hata mmoja ambaye alikuwa analitegemea kwamba linaweza likatokea. Kabla ya mechi yetu taarifa zilikuwepo, na hata ukiangalia mazingira ambayo mechi ilikuwa inachezwa, unaona kabisa refari ambaye alikuwa anatakiwa kuchezesha mchezo wa fainali alikuwa ni Ahmed Arajiga. Ni nguvu gani ambayo ilitoka nje? Ni nani ambaye ana nguvu kubwa kufikia stage ya kuweza kushawishi kamati ambayo ilikuwa imepanga refari kwa siku kadhaa, amekuja kubadilika refa ndani ya masaa ambayo hayazidi masaa 8? Huyu ni nani na kwa nini ilikubalika hivyo? Yaani huyu mtu ana ushawishi kiasi gani au alikuwa na mpango gani mpaka mechi ikaonekana refari anabidi abadilike awe refa mwingine, refa ambaye hata kwenye mechi za ligi kuu kama amechezesha sidhani hata kama zaidi hata mechi tatu au mechi nne. Ni refa ambaye anaonekana experience yake ni ndogo. Ni refa ambaye mechi nyingi anazocheza ni championship. Yaani yeye mechi za championship ndo ambako anachezesha kwa wingi. Kwa nini anakuja kupewa fainali kubwa kama ile mechi ya CRDB? Na kama kuna mechi zingine ambazo Tanzania hapa hapa wasimamizi wa mpira huu huu ambao kila mtu anaufahamu, kwa nini wanaweza kuwachukua marefari wa kigeni? Unashindwa vipi kumleta refari wa kigeni kwenye mechi ya fainali, mechi ambayo kila mtu anatamani kuiona, mechi ambayo inachukua attention ya watu wengi? Kwa nini wanashindwa kukamilisha jambo la kuleta refari wa kigeni? Lakini wameenda kumleta refa ambaye ni dhahiri shairi alikuwa anacheza mpira kwa maagizo, ni dhahiri shairi alikuwa anacheza mpira ili aweze kuwaridhisha watu ambao walikuwa wamempa maagizo kwamba kwenye hiyo mechi ya leo make sure matokeo yanakuwa ya hivi ya hivi na hivi. Kwa mfano, kuna jambo linaongelewa sana nimeliona kwenye issue, kwa mfano kama tukiacha kabla Fei tukijadili kwanza faulu ya Kitambala Bola. Jephte Kitambala Bola amefanyiwa faulo. Ni dhahiri kabisa inaonekana faulo. Yule Tule ameenda kumblock Kitambala Bola. Refari anapuliza filimbi na bado anaenda kumpa kadi ya njano Jephte Kitambala Bola. Faulo ambayo inaonekana kabisa ni dhahiri ni faulo. Lakini yeye anaamua kufanya mazingira hii ionekane kwamba Jefte amejiangusha. Sasa mazingira kama yale kwenye mechi ya fainali, manake ukifanya upuuzi kama ule unawatoa watu mchezoni na unawaharibu kisaikolojia. Sasa refari unashiriki kuharibu kisaikolojia wachezaji wa timu pinzani. Tafsiri yake nini? Manake ni kama refari una upande kwenye mechi husika. Twende kwenye faulu ambayo sasa hivi ndio imekuwa talk of the town. Kila mtu anajadili hiyo faulu. Faulu ya Faisal na Libasege. Refari anamuona kabisa Libasege anamvuta Faisal shati, anamvuta mikono, ametembea naye kwa zaidi ya mita kadhaa. Yaani ametembea naye kwa umbali kidogo. Ina almost inaweza kufika kama mita 3 au mita 4. Refa anashuhudia kitu kama hiko kinatokea, lakini refa anakausha, anasubiri mpaka reaction ya Faisal ndo anakuja kuhukumu. Hii maana yake nini? Kwa maana yake unaona mazingira ya mechi ambayo tumecheza juzi ni mazingira ambayo kuna vitu vilipangwa. Angalia kona ambayo amepiga Faisal. Alikuwa amekuja kupiga kichwa Kitambala Bola Jefte. Unaona refari kona imepigwa, Kitambala anapiga kichwa tu na yeye pale pale anapuliza filimbi. Hata sababu ya msingi ambayo inapelekea onekane kwamba hii filimbi imepulizwa kwa sababu gani hakuna, ila tu unajua kwamba yale yalikuwa ni mazingira ya kujiandaa kwamba iwapo goli lingeingia basi ile filimbi ingekuwa imeshaleta tatizo, kwa sababu ilipulizwa kabla mpira hujagusa nyavu. Kwa hiyo manake pia wanapata sehemu ya kujisingizia. Kwa hiyo manake sometimes wa marefari wanachokifanya wanakusudia, na tunajua ni maagizo na walioagiza wako nyuma yao. Wanaangalia tu namna ambavyo wanatimiza majukumu, wanatimiza maagizo yao. Kiukweli kitu ambacho kimetokea juzi hatujakipenda, au sio bwana? Sisi mashabiki hatujalizika, au sio bwana? Lakini sasa angalia, ukimwona bubu anasema, manake uvumilivu wote una mwisho. Unajua hata si binadamu wa kawaida, sisi binadamu wa kawaida, hata kama tukopiga tukawa tunapitia magumu kiasi gani, kuna stage itafikia mtu anakuja kuona kwamba yale maumivu yani anayazoea. Akishazoea sasa ndio inakuja kuzaliwa tatizo. Sasa bosi wa Azam FC, bosi Jamali, ni kwamba lile jambo limeshamfika shingoni, ni kwamba lile jambo ameshashindwa kulivumilia. Yani Azam tunateseka na masuala ya marefari kwenye nchi kwa zaidi ya miaka 20. Sisi ni watu ambao kila siku ukifanya tathmini ya kwenye msimu wa ligi kuu Tanzania bara, katika timu ambayo inapoteza pointi nyingi kwa sababu ya makosa marefari ni Azam Football Club. Mfano huu msimu ambao umeisha jana au umeisha hapo juzi kati, Ni msimu ambao mechi za kwanza mbili Azam FC msimu huu tayari zishafungiwa marefari wawili. Sasa imagine tayari mechi mbili marefari washafungiwa. Tafsiri yake ni kitu gani? Tafsiri yake ni kwamba wanatutoa mchezoni kwa makusudi. Kwa hiyo wakati sisi tunapoteza pointi kwa ajili ya makosa ya kibinadamu, kuna watu wananufaika kwa kupata pointi kwa ajili ya makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo maana yake kwa jinsi ambavyo ameongea bosi Jamali na hata ile post na hata ile comment ambayo ameitoa bosi Yusufu, maana yake unaona ni watu ambao wameumizwa kwa sababu wanawekeza fedha nyingi. Na kama alivyosema bosi ni kwamba hakuna mtu ambaye anawasaidia kuhudumia timu. Haitoki hela TFF, haitoki hela bodi ya ligi, haitoki hela sehemu yoyote, ni pesa yao wao ndio ambayo inatumika kuihudumia Azam FC. Hebu umejaribu kuwaza mshahara wa wachezaji wale wa Azam FC? Unajaribu kuwaza kuwasafirisha wale wachezaji? Unajaribu kuwaza mahoteli yanalipiwa shilingi ngapi? Alafu anakuja mpuuzi mmoja kwa ajili ya mambo ya kipuuzi, na kwa sababu ameshika filimbi anakuja kufanya maamuzi ambayo haya make sense. Watu lazima waongee vitu kama vile. Hiki kinachofanyika sio kitu na sio uungwana. Hatujapenda na lazima vitu kama vile, lazima vitu kama hivyo watu waviongee. Kiukweli bodi ya ligi, TFF, swala la marefari, mpira wa Tanzania mnazidi kuingiza shimoni. Mpira wa Tanzania unazidi kuonekana kila siku hauna hadhi. Hii ligi kila siku itaonekana sijui ligi namba 6, ligi namba 5 kwa ubora, lakini jiulize swali moja. Kwa nini ligi hii ambayo inaonekana namba 6 mpaka namba 5, mbona hatupati marefari kwenye mashindano makubwa ya Afrika? Mashindano haya ya CAF, ila wewe ligi namba 5 kwa ubora Afrika, unashindwa kupata marefari? Haupati refari ambaye anasimama katikati kupuliza filimbi. Kwa nini upati marefari? Maana yake unajua kwamba marefari wa Tanzania wengi wanakuja kucheza mpira kwa maagizo. Sasa kikweli hatujavutiwa. Lakini kilichosikitisha zaidi, mara baada ya mechi yetu kuisha na maneno ya Jamali bosi kuongea na zile tweet kadhaa ambazo zimepostiwa na wamiliki wa Azam FC, unakuja kuona sasa kuna mtu unajiuliza swali, limemuwasha hili jambo kutokea wapi? Ni shobo au sio bwana? Au ni kitu gani kimemuwasha mpaka anakuja kuongelea Azam FC? Wameilalamikia mamlaka ambayo inasimamia mpira Tanzania, kwa maana bodi ya ligi pamoja na TFF. Anakuja mtu kwa sababu ameonekana tayari kwenye timu yake anaishi kwa mashaka, anaonekana kwamba tayari watu wanaanza kumjadili kwamba muda wote na saa yote anaweza kafukuzwa, anataka kujihalalisha kwa kuonekana anaanza kuwataki Azam FC kwamba kama mnataka kuhama ameni. Sijui kama mimi sijui Ahmed Ally nashindwa kumuelewa. Yeye ni msemaji wa TFF au ni msemaji wa Simba Sports Club? Kwa sababu Azam wameilalamikia TFF na bodi ya ligi. Sasa yeye anakuja kuiongelea Azam FC kwenye mikutano yake, amekusanyika, wamekusanyana, anaizungumzia Azam kwamba wao wamesema wanataka kuondoka. Wewe ni TFF au ni bodi ya ligi au ni shobo? Kitu gani ambacho kinasababisha wewe unakuja kujadili mambo ambayo hayakuhusu? Unagundua kabisa kwamba zile ni akili za kipuuzi. Ule ni ukomo wa kifikra. Mtu kama yule maana yake anashindwa kuelewa kitu ambacho kinazungumziwa, watu wanalenga hasa kitu gani, anakuja na kuwa na miemko yake, anakuja kuongea vitu ambavyo havipo. Unakuja kusema Azam sisi tukitaka mechi tunamchezesha Aishi Manula, unasema tusipotaka mechi tunamchezesha Foba. Simba tumekupasua mara ngapi Foba akiwa golini? Au hizo mechi zilikuwa hazina maana? Zilikuwa sio mechi za msingi? Simba tumekukalisha zaidi ya mara moja, Foba yuko golini. Mechi hizo tulikuwa hatuzitaki. Kwa hiyo angalieni vitu vya kuviongea. Unasema Foba, yani unamzungumzia Foba golikipa ambaye taifa la Tanzania kwa mara ya kwanza linaandika historia ya kwenda kwenye 16 bora mashindano ya CAF. Yeye ndo alikuwa golini Azam FC, golikipa huyu Foba Zuberi. Wewe unasema sio kipa wa maana. Kipa wa maana nchi atakuwa nani kama Zuberi Foba sio golikipa wa maana? Kama Zuberi sio golikipa wa maana, kipa wa maana nchini nani? Mbona golikipa wao alijivunja kule na kuona kwamba hawezi kutaka kucheza mechi? Foba ikabidi achukue jukumu na akasaidia nchi. Wewe unasema sio golikipa wa maana. Angalieni vitu vya kuviongea. Tena wewe ni mwanahabari ambaye umesomea au sio bana, ni professional yako, unaweza kuchanganua mambo, unakaa lakini unalopoka vitu ambavyo havipo. Unamdharau Zuberi Foba kwenye mpira wa Tanzania. Kwa mantiki gani unamdharau Zuberi Foba wewe? Kwa hiyo mwambieni shobo hatuzitaki. Swala ambalo limeongelewa Azam FC ni malalamiko kwa ambao wanasimamia mpira wa Tanzania. Haijalalamikiwa Simba Sports Club. Kwa hiyo na yeye asipende kushobokea vitu ambavyo havimuhusu. Swala la kuhama Azam FC limeongelewa. Watachakata mabosi kwenye timu yao. Wakiamua kuhama watahama. Wakiamua kuendelea na ligi wataendelea. Kama hivi tayari unaona stories zimeshakuja. MC Alger washathibitisha kwamba wametuuzia Kipre Junior. Wewe unategemea msimu ujao kinachofuata kitu gani? Endeleeni sana kupanga mipango na marefari wenu, ila tutaendelea kulitia aibu soka la Tanzania. Unasema kwamba sisi Azam FC, Yanga tukicheza naye eti uhakika wa pointi 6, Azam FC Yanga na uhakika wa pointi 6. Guys, yani Yanga ana uhakika wa pointi 6.
Yanga ana uhakika point 6 kwa Azam FC kweli? Yanga na Azam tumecheza mechi ngapi? Au Simba na Azam tumecheza mechi ngapi ambazo Simba ndo bingwa kumwacha Yanga? Simba limemshinda kombe la msimu uliopita wakiwa head to head Benjamin Mkapa. Mfunge Yanga uwe bingwa umeshindwa, alafu unakuja kutongelea sisi Azam FC. Sasa kwa mfano twende kwa takwimu ndogo fupi tu. Sisi Azam msimu wa 23 24 huu, au sio bwana? Au sisi tumecheza na Yanga, maana yake mechi moja si Yanga tumemfunga. Yanga si tumemfunga mechi moja, yeye amemfunga mechi ngapi? Ahmed Ally amewafunga Simba, amewafunga Yanga. Ila anapiga anatia makelele. Msimu mwaka jana Azam sisi tunamfunga Yanga. Yeye alimfunga Yanga mwaka jana. Alafu anakuja kubana pua, anakuja kuongea vitu ambavyo havipo. Kuna misimu almost mingapi? Msimu hii hapa tumemfunga Yanga, hii tumemfunga 1-0. Yes, ni hiyo last season. Lakini sasa yeye ukimwangalia hawezi kupata mechi miaka karibia mitano, wanahangaika wamfungi Yanga. Unakuja kutuambia sisi tunampa wewe na sisi anayempa point 6 Yanga nani? Wewe na sisi ambaye ana mchango mkubwa kwenye ubingwa wa Yanga Afrika nani? Kila siku Simba wanamanuka tu kwa Yanga. Kila ikifika mechi yao na miguu wanajiachia tu, wanapasuka. Kila siku wanawafumua, wanakuja kutuambia sisi. Kuongea katika timu ambayo ina mchango mkubwa kwenye ubingwa wa Yanga Afrika, hii ubingwa mara 5 mfululizo ni Simba Sports Club. Simba ndio mna mchango mkubwa kwenye ubingwa wa Yanga, sio Azam Football Club. Sisi tunakupasueni nyinyi, tunawapasua na Yanga. Alafu unakuja kutuongelea maneno ambayo hayapo bwana. Kwa hiyo ndugu zetu Ahmed, angalia vitu vya kuongea. TFF na bodi ya ligi, kunyongwa, kuonewa, tumechoka. Unyonge ule hatuutaki. Ufike wakati sasa mujue kwamba fedha ambazo zinatumika kwa Yanga, fedha ambazo zinatumika kwa Simba ndizo fedha hizo hizo ambazo wamiliki wa Azam FC wanatumia kwenda kuihudumia klabu yao. Kwa hiyo muwe mnahakikisha kwamba ligi inachezwa katika fair competition, mashindano kama yale yanachezwa na refari anaamua katika usawa. Sio unampendelea mtu fulani, unateketeza pesa za mtu afungwe kwa halali, hawezi kuongea kitu chochote. Unakuja kusema kwamba kuna watu waandishi nimewaona mada yao kubwa kwamba Azam kuondoka wametia aibu soka yetu. Hivi kati ya kuondoka kuacha medali wakati mechi umecheza na kugairi kuto kucheza kabisa mechi ukasema mechi hii hatuchezi, aibu kubwa ya mpira iko wapi hapo? Kitu gani kinatia aibu soka la Tanzania? Sisi tumeshacheza mechi yetu tayari. Mechi tumecheza dakika 90 zimeshaisha. Tumeondoka wakati kupeana zawadi kwa sababu tumeona upuuzi uliofanyika kiwanjani umetukera, lakini mechi tumecheza. Haya, huyu ambaye yeye hathamini hata ile mechi anaamua kuto kucheza. Nani anatia aibu mpira wa Tanzania? Azam kuna siku tumegomea mechi. Angalieni na nyinyi waandishi vitu vya kuvaje, vitu vya kuongea. Ongeeni ukweli kwenye mpira wa Tanzania. Soka la Tanzania liongeeni ukweli. Msio watu kukatakata kona kupindisha maneno. La sivyo kwa mtindo mtakuwa mtibu mpira. Azam ndio timu ambayo inaongoza kuwapa kipaumbele wachezaji wazawa. Tumecheza mechi ya fainali sisi. Ile mechi ya CRDB fainali. Tumecheza mechi ya fainali, unaona kikosi chetu kina wachezaji 9 wazawa. Lakini tumecheza na timu ambayo almost kikosi kizima wachezaji wa kigeni. Alafu mnakuja wachezaji wazawa ndio mnawakandamiza, alafu wageni ndio mnawasaidia na marefari. Nyinyi mna akili, mna matope kichwani. Alafu baadaye mnategemea timu ya taifa Tanzania ifanye vizuri, wakati wachezaji wa Tanzania mnawakatisha tamaa. Leo hii kimeitwa kikosi cha timu under 20. Azam sisi tumetoa wachezaji 5. Under 20 tumetoa wachezaji 5. Ukijumlisha hawa Simba na Yanga wote ndio wametoa wachezaji 5. Timu mbili ambazo ndio zinasemekana kubwa Tanzania zinatoa wachezaji 5. Azam pekee tunatoa timu tatu, tunatoa wachezaji 5. Alafu mnakuja kuongea nini kwenye mpira wa Tanzania kuhusu Azam FC? Kwa nini hamthamini nguvu ambayo inatumika kwa watu kusaidia mpira wa Tanzania? Kuna muda angalieni vitu vya kufanya. Supportini watu wakiwa wamewekeza fedha zao. Azam haitaki kubebwa, Azam inataka haki kwenye mpira wa Tanzania. Asante, mimi nimemaliza.
Mwenezi hapo hapo kwenye kuuliza swali. Inaonekana mechi hii imewaumiza sana, lakini concern ya watu wanasema ni kwamba msimu huu mmecheza mechi nyingi. Ni kwa nini mechi hii ya mwisho imewaumiza wakati wakizingatia wanasema kuna mechi baadhi ilionekana nyie mmecheza chini ya kiwango mkiwa mmekubaliana na rafiki zenu ambao kwa sasa inaonekana nyie mmeungana, mnaitwa Azauti.
Urafiki wa Yanga na Azam kwanza huo haupo. Mimi sidhani kama kuna urafiki wa Yanga na Azam. Kwa sababu urafiki kama ungekuwepo, yani sidhani kwa sababu hebu tuiangalie mechi ya Azam FC na Yanga Mwanza. Ile mechi ina urafiki. Mechi ambayo tunafunga goli dakika 85. Azam FC tunafunga goli dakika 85. Dakika 87 wanachomoa goli Yanga na wanashangilia. Kama mechi ile ingekuwa na makubaliano, goli dakika 85. Kwa nini siacho likasimama? Kwamba mechi ishe. Lakini dakika 87 wanachomoa goli. Tena sisi tukiwa pungufu wanachomoa goli dakika 87. Haya makubaliano gani?
Kama makubaliano yalikuwepo, kwa nini wachomoe goli?
Mmekubaliana Zanzibar?
Hatujakubaliana kokote kwa sababu Zanzibar tumeenda sawa, tumecheza mechi ya Zanzibar tumefungwa, na hakuna hata sisi wenyewe Azam FC hatukufurahishwa na mwenendo wa mechi ya Zanzibar. Mimi binafsi nimeongea, nilisema kama mshabiki, niliongea kwamba hii mechi kitu gani kimetokea. Unakuja kutuambia sisi tumekubaliana vipi? Kwa hiyo maana kwa mtindo huu inamaanisha Simba msimu uliopita alikubaliana na Yanga kumwachia kombe Benjamin Mkapa, kwa sababu ndio ilikuwa mechi kama fainali, anayefungwa ndio bingwa. Kwa hiyo maana yake Simba wana makubaliano, na makubaliano yao anakubaliana nayo nani? Jasusi wa Yanga pale Simba ambaye ni Ahmed Ally, au anakubaliana na nani? Tuambie ukweli kama ni makubaliano mtindo kama huo. Wakati Simba anastahili kupata ubingwa misimu mfululizo, maana yake wao wanakubaliana kumwacha ubingwa Yanga. Hivi mechi ambayo ni do or die, mmesimama simama huko nisimame huku. Bingwa anakuwa anayemfunga mwenzake bingwa, wewe unafungwa, maana yake mmekubaliana. Ila sisi Azam si ambao ndo tunamfunga Yanga, ndio tunakubaliana na Yanga, tumekubaliana kwa minajili ipi? Kama tungekuwa tumekubaliana na Yanga, wewe unafikiri Engineer Hersi ile picha ambayo amepiga na makombe matano, makombe ya ligi matano, alikuwa hataki kupiga na kombe la CRDB? Tungekubaliana tungemwacha kule Singida, tungemwacha kama ndo anatufunga kule Mwanza, alikuwa ndio kuchukua ile kombe. Kwa sababu katika timu ambayo haimuwezi kabisa Dar es Salaam Yanga Afrika ni Simba Sports Club, na imedhihirisha kwa vitendo. Msimu amecheza naye mechi ngapi? Dakika 90 ametokaje? Haachi kuongea vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo makubaliano ya Azam na timu yote Tanzania hakuna makubaliano ya mtindo wote.
Wanalalamika, wanasema zile tatu ambazo waliwafunga nyie hamkulalamika kiasi hicho. Sembuse hiki kimoja tu ndo mnalalamika kiasi hicho.
Tunalalamika kwa sababu maisha ni malengo. Tulipanga tunataka kombe la CRDB. Tulijizatiti hivyo na tayari tulikuwa tumejiandaa kuchukua kombe la CRDB, na uwezo tulikuwa nao na nia tulikuwa nayo, na tayari uwezo ulionekana. Japo tumepewa kadi nyekundu, lakini bado tulikuwa tunaonyesha kwamba tuna uwezo wa kurudisha goli na kuweza kuongeza magoli mengine, lakini refari anatutoa mchezoni. Kwa hiyo wakiwa wanasema vitu hivyo, wakisema kwamba sisi imetuuma goli moja, sisi halijatuuma goli moja. Kilichotuuma ni kwa nini vitendo vya kuikandamiza Azam Football Club vinakuwa na muendelezo.
Mmekuwa mkilalamikia waamuzi mkisema wanawakwamisha kuchukua ubingwa. Mmewahi kuchukua ubingwa wa ligi msimu huu. Waamuzi walikuwa wanatoka nchi gani?
Tumechukua ubingwa 13 14. TFF ilikuwa na kiongozi gani mnajua? Ni kiongozi ambaye alijitahidi kunyoosha maelezo. Marefari kwa jitahidi kusimamia haki. Kwa hiyo pale ndo unadondokea unapata. Lakini baada ya hapo imeonekana watu kwenye mpira wa Tanzania wanathamini zaidi sifa. Kwa hiyo wapo tayari kutumia gharama yoyote, kwa staili yoyote na kwa mtindo yoyote, ili wao wenyewe baadaye waje kupata sifa. Mpira ambao ulikuwa wa haki ndio maana sisi tulichukua ubingwa. Sasa haya, kwa sasa tuna misimu mingapi kwenye ligi kuu Tanzania bara? Zaidi ya misimu 20 sasa. Tunacheza ligi ile. Tumepata ubingwa msimu mmoja. Unakuja kutupa reference ya msimu mmoja. Tumechukua wao mlichukua 2013 mpaka leo lini? Kwa hiyo maana kipindi hiki chote tunaonewa, tukae kimya tusiongee kisa tulichukua ubingwa 2013 14.
Hamjawahi kufaidika na marefa nyewe?
Nisikilize, iko hivi, kufaidika na marefari pamoja na kubebwa, kuna vitu viwili tofauti. Iko hivi, kuna kitu kinaitwa kubebwa. Kubebwa ni kwamba wewe kila siku hauathiriki na mwamuzi. Mwamuzi akilaumiwa kwenye mechi yako ni wewe ndiye ambaye mnufaika. Sijui naeleweka. Yaani ukisikia mechi mwamuzi amelalamikiwa kwenye mechi ya Simba au Yanga, basi mnufaika lazima atakuwa Simba au atakuwa Yanga. Lakini nenda kwenye mechi za Azam na timu zingine za kwenye ligi zingine. Ukisikia Azam leo amenufaika, mechi ijayo Azam analia. Mimi binafsi nilikuwa nasema hatumtaki Kambuzi, mechi na Singida sisi Kambuzi alituonea. Tumeenda kucheza mechi na Singida, ametuonea Kambuzi. Sijui tumeelewana. Tafuta mechi ambayo ya Simba au Yanga ambayo ameonea na maamuzi, lakini sio mechi ya wao wenyewe kwa wao wenyewe kwa wenyewe. Kama utaipata. Na kama yupo mtu ambaye anaweza kunitafutia mechi hiyo, kama yupo mtu anaweza kunitafutia mechi hiyo, mimi nipo tayari kuweka dau la hela na nitaweka 100,000. Itafute mechi ya Simba au Yanga ambayo wanalalamika kuhusu mwamuzi na wao ndio walioumizwa na mwamuzi, lakini isiwe mechi ya Simba dhidi ya Yanga au Yanga dhidi ya Simba, kama utaipata.
Na nyie Yanga bala dhidi ya Azam au Azam dhidi ya Simba?
Na sisi
Yaani kama mmewahi kucheza nyie na wao, nyie mkafaidika wao kufaidika kupitia refa.
ni mechi gani nikumbushe kama ipo?
Msimu kuna mechi kati ya Yanga dhidi ya Simba, ya Azam Benjamin Mkapa.
Ni mechi gani?
Yanga walionekana wanalalamikia penalti yao Ya Prince Dube, na bodi ya ligi ilieleza kuwa ile penalti ilikuwa ni halali.
Penalty. Walieleza bodi ya ligi. Ile ilikuwa kosa ngapi?
La kwanza.
Haya, baada ya zile lawama sasa. Turudi baada ya zile lawama. Si ndio? Zaka za kazi alikuja kulifanyia lile jambo kazi. Aliposti clip ngapi ambazo Yanga anapata ananufaika kwa kumkandamiza Azam FC? Hazikufika clip 100. Haya, wewe sisi tumekukosea mara moja tu.
Ionekane kosa letu kubwa. Wewe tuko kosa mara 200. Zaka aliposti clip ngapi? Zilikuwa clip nyingi mpaka magoli ya halali sisi tumekataliwa Azam FC. Yanga tunamfunga magoli ya halali. Refa anakataa goli halali. Mnaelewa maana ya goli halali? Maana goli ambalo halina kipasi pasi chochote. Wanakataa. Au Simba ndo magoli wamewahi kupiga mpaka cross nje ya uwanja. Meddie Kagere anatufunga goli, Shomari Kapombe anapiga cross nje. Hajatufunga sisi Simba magoli ya mtindo huo. Mnasemaje sasa? Azam ndio mtu namba moja ambaye anaongoza kwa kupata tabu na maamuzi ya marefari Tanzania. Achieni mabosi waseme ukweli wao, achieni waongee kile ambacho kinaumiza ndani ya mioyo yao. Ule ndio uhalisia wa mpira wa Tanzania. Unavumilia, inafika mwisho. Ikifika mwisho sema, kwa sababu baya kuto kusema ni kama vile watu wanaona ana enjoy tu mwenyewe. Sijui umeelewa. Mtu akikukanyaga bora mwambie bana unanikanyaga bana, ili ajue kwamba unaumia. Ila ukikaa kimya ataona kwamba labda mwenyewe ana enjoy kukanyagwa. Sasa umefikia wakati sasa sisi tumebidi tuseme, ndugu zetu hapa mnatukanyaga na tunaumia. Angalieni namna ya kufanya. Asante.